Wa ulipiaji wa ada mbalimbali za TCCIA kwa njia ya mtandao, Electronic Payment System. Huduma hii ni kwamba sisi TCCIA tunatoa vyeti vya uhalisia. Wanachama au exporters, vyeti vya uhalisia vinasaidia kuexport bidhaa nje ya nchi, kudhibitisha kwamba hii bidhaa husika imetokea Tanzania. Vyeti hivi tulishaanza kuvitoa kwa njia ya mtandao. Mtu ana load akiwa huko ofisini kwake, ana submit applications, alafu baadaye zile details tayari zilikuwa zishapatikana ofisini, yeye anakuja ofisini kwa ajili ya kuchukua cheti chake ambacho tayari kimeshasainiwa. Lakini hapo kuna haja ya kulipia gharama kidogo za upatikanaji wa cheti. Alikuwa analazimika kwenda tena benki kwa ajili ya kulipia malipo hayo. Lakini kwa shughuli yetu ya leo, ile ya kwanza ilikuwa ni kuwafanya hawa wafanyabiashara asilazimike kwenda benki, anaweza akalipia hata akiwa ofisini kwake, aka-apply na akalipa kila kitu akiwa ofisini kwake. Kwa hiyo akija ofisini tu ni kazi ya kuchukua ile certificate yake ili aweze kupushi mzigo wake, hatua ambayo ni nzuri kwa kupunguza ule muda unaotumika kufuatilia cheti cha uhalisia. Hiyo ndio tumezindua system hiyo, itaanza kufanya kazi rasmi. Kipengele cha pili tulikuwa kwenye mkutano huu ilikuwa ni mkutano mkuu wa mwaka wa TCCIA. Huu ni mkutano wa kikatiba. TCCIA kama taasisi ina mkutano mkuu kila mwaka. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna mkutano mkuu wa mwaka huu wa 2017. Mkutano huu unahudhuriwa na wajumbe kutoka mikoa yote ya Tanzania. Ijulikane wazi kwamba TCCIA ina ofisi kwenye mikoa yote ya Tanzania, ina ofisi kwenye wilaya zote za Tanzania. Kwa hiyo hao wajumbe wawakilishi kutoka kwenye hizo sehemu ambazo TCCIA ina ofisi zake wanatakiwa kukutana angalau mara moja kwa mwaka kwenye huo mkutano mkuu kujadili yanayoendelea ndani ya TCCIA na kuweka mikakati kwa ajili ya mwaka unaokuwa unafuata. Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi mkutano huu unaendelea, tunaendelea kupata taarifa mbalimbali zilizoendelea kipindi kilichopita, na pia tunaendelea kupanga mikakati kwa ajili ya mwaka 2018.